Hii si mara ya kwanza kusikia taarifa yoyote inayomhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Na sasa hivi ni zaidi ya miezi 2 tangu Zuchu aweze kusainiwa chini ya lebo ya WCB, na Zuchu ni kati ya wanawake wawili ambao wanatokea kwenye lebo ya WCB. Kuna Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, lakini pia kuna Zuchu. Zuchu sasa hivi ni mwanamke ambaye anafanya vizuri kabisa katika muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, kwa sababu 2020 umekuwa ni mwaka wa mafanikio sana. Kuna mambo mbalimbali ambayo Zuchu ana experience kwa mara ya kwanza kabisa kama msanii, na kiukweli Watanzania mbalimbali wanaonekana wamempenda na kumpokea Zuchu vizuri kabisa, kwa sababu ukiingia Instagram utakuta wasanii wakubwa, kwa mfano Wema Sepetu, Hamisa Mobetto anacheza nyimbo za Zuchu mbalimbali, na hii inaonyesha kabisa kwamba Zuchu amepata nyota nzuri kabisa ya kukubaliwa. Lakini pia Zuchu alianza kuingia WCB toka mwaka 2017, alikuwa pale WCB anafanya kazi mbalimbali, lakini pia Zuchu anafahamiana na wasanii wa WCB toka 2017, na asilimia kubwa ya watu wengi sana tayari wamesikiliza historia ya Zuchu toka aingie WCB mwaka 2017 na hatimaye kusainiwa 2020. Zuchu anasema rafiki yake mkubwa sana alikuwa ni Mbosso kipindi kile cha nyuma ambacho alianza kuhudhuria kwenda WCB, lakini sasa hivi Zuchu anaonekana na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz. Na siku ya jana kuna jambo moja tu ambalo limeweza kutokea kupitia Instagram, Diamond Platnumz walichokifanya na Zuchu, kiukweli kila mmoja amebaki mdomo wazi. Baada tu ya Zuchu kusainiwa WCB, kuna skendo mbalimbali ambazo zilisema kwamba Zuchu ana ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, na ukizingatia kipindi kile Diamond Platnumz alikuwa single, ametoka kuachana na Tanasha Donna. Lakini pia kuna picha mbalimbali ambazo sisi wenyewe tumeweza kujionea zikimuonesha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na familia nzima wakiwa wanafanya shopping pale Mlimani City, na zile picha zilipata kusambaa sana kupitia Instagram. Kuna hii picha ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz amekaa chini, lakini huku pembeni kuna mama mzazi wa Diamond Platnumz na huku pembeni kuna Zuchu. Hizo picha ziliweza kuzua tafalani kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wana mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia kuna interview moja ambayo Zuchu aliweza kufanyiwa kwenye kituo cha redio. Alipata kufunguka akasema kwamba yeye anamchukulia Diamond Platnumz kama kaka yake, lakini pia si ukaka tu, anamchukulia Diamond Platnumz kama bosi. Hivyo basi hawezi hata siku moja kuwa na mahusiano na bosi wake. Hiyo interview ilipata kusikika sana, lakini siku ya jana kuna jambo jipya kabisa ambalo kiukweli kabisa limeshangaza Watanzania wengi, limeshangaza kila mmoja alilolifanya Diamond Platnumz kwa Zuchu. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kusikiliza habari hii mwanzo mpaka mwisho, ninakuomba hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno, lakini pia pale kwa pembeni kuna alama ya kengele, utaminya pia hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Zuchu sasa hivi inaonekana ni kati ya wanawake ambao wanapendeza sana kupitia mtandao wa Instagram. Ukiingia tu kuna picha mbalimbali kiukweli kabisa ukiangalia za Zuchu, na inaonekana kabisa sasa hivi hali ya maisha ya Zuchu imebadilika. Ni tangu aweze kuingia WCB, Zuchu inaonekana anazidi kupendeza, anazidi kung'aa sana, na ni kati ya wasanii ambao wanajua mambo ya fashion vizuri kabisa. Kiukweli hata dressing code za Zuchu zinaonyesha kabisa kwamba Zuchu ni mtu ambaye anapendelea sana mambo ya fashion, na hiyo inamfanya Zuchu aweze kuvutia wanaume mbalimbali. Sasa siku ya jana kuna picha moja ambayo Zuchu ameweza kuiposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikimuonesha kiukweli kabisa amevaa kinguo cha juu kimembana vizuri kabisa na kimempendezesha vizuri kabisa. Lakini pale Diamond Platnumz akaona isiwe kesi, na yeye Diamond Platnumz moja kwa moja pale chini akaenda kucomment kwenye hiyo picha ya Zuchu, na hiyo comment imeweza kuzua gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Inakuwaje bosi ana comment maneno kama yale kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu? Hapa chini msanii Diamond Platnumz amesema maneno yafuatayo. Amesema Kazuchu kenyewe basi ni kadogo. Haya ndio maneno ya msanii Diamond Platnumz. Lakini Zuchu hapa Hakutaka kuongea maneno mengi, ameweka alama ya emoji tu. Hii picha kiukweli kabisa imezua gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia Instagram, kwa sababu baada ya Diamond Platnumz kucomment kwenye hiyo picha na kusema kwamba kazuchu kenyewe basi kadogo, hapo chini kuna comments mbalimbali za mashabiki ambao wanahisi kwamba Diamond Platnumz tayari ameanza kuvutiwa na mwonekano wa Zuchu kimapenzi. Kuna comments mbalimbali ambazo zinamuonya Zuchu aweze kukaa mbali na msanii Diamond Platnumz, lakini pia zinamuonya Diamond Platnumz na kusema kwamba yule ni mdogo wake, lakini pia ni mfanyakazi wake, itabidi awe na heshima. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana kupitia mtandao wa Instagram, lakini pia kuna watu wanashangazwa na wanashindwa kuelewa kwa sababu sasa hivi story kubwa ambayo inaendelea mtandaoni ni kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamerudiana. Hiyo ni story kubwa kabisa ambayo inaendelea mtandaoni. Sasa inakuwaje tena watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz huenda akawa anavutiwa na Zuchu kimapenzi? Hizo ni story ambazo zinaongelewa sana mtandaoni, na hapo chini utaachia comment yako pamoja na maoni yako yote baada ya Diamond Platnumz kucomment kwenye picha ya Zuchu ambayo imechanganya akili za watu mbalimbali ikiwepo Diamond Platnumz. Unahisi kweli Diamond Platnumz amecomment kwa nia nzuri tu au unahisi kuna kitu ambacho Diamond Platnumz cha ziada anahitaji kwa Zuchu? Unahisi kweli Diamond Platnumz anaweza kuchukua hatua zozote za kimapenzi kwa Zuchu? Hapo chini ni nafasi yako wewe kuweza kuandika comment yako yoyote, lakini pia ni mshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mwishoni ni mshukuru kila mmoja aliyeweza kutoa support yake na kutazama habari hii. Asante sana.
Touch of Rich Star. Touch of Rich Star.